Hadi wanamuziki wakawa wanampenda. Mimi binafsi nampenda sana, lakini vile vile wasanii walikuwa na ile hamu ya nyimbo yao kuwa introduced na Gardner ikiwa mpya. So ile ilimbebea sifa kubwa sana ya utangazaji, na yani ni yeye ali create ile trend ya kwake, nyimbo ikitangazwa na yeye inakuwa heshima kubwa pia imepewa. So hata mashabiki, wasikilizaji wa Clouds FM walikuwa wanapata hizo feedback kwamba lazima Gardner akitambulisha mziki na unakwenda vizuri, watu wanafurahia.
Okay, mna moment yoyote mnakumbuka kwenye maisha?
Yes, nyingi tu, nyingi tu, lakini hii ya mwisho tulikuwa wote Mafia wakati tumekwenda kutangaza utalii kule na Clouds wali participate kama kiwango kikubwa sana, tukafanya show. Tulikuwa na Gardner alinifanyia interview ya mwisho.
So, okay, wengi wanamsifia kwa mapinduzi ambayo ameyafanya kwenye hii game ya habari, kwenye habari kiujumla, tasnia ya habari.
Yes.
Wewe sasa hivi unamiliki kituo, unatamani kituo cha redio, unatamani utumwe vijana wa mwezi vipi ama watu wa mwezi vipi, hasa kwa yale ambayo ameyafanya?
You see, hata mimi vijana wangu huwa nawaambia, why can't you invent something? Can't you invent something? Ni lazima uwe outside of your box ili uweze kuwa special. Hata nyinyi wanahabari, there's a lot of ways. Ukikaa chini ukafikiria nje kabisa wanavyofikiria wengine, unaweza ukainvent kitu ambacho utaonekana uko very unique. Usikubali kuwa mtangazaji uitwe tu mtangazaji, bali kuwa mtangazaji ambao una followers wa watu ambao umewa inspire wengi sana. So Gardner ni mmoja wa hao watu nawazungumzia sasa hivi, ameinspire watu wengi, amefanya watu wengi wenye kupenda, wasiopenda mambo za radio wamependa, wasiopenda music wamependa, the way tu alivyokuwa anafanya kazi yake vizuri. So hicho ndio kitu ambacho ningeweza kusema kwake. Lakini kiukweli tunahitaji vijana ambao wanaweza kufikiria nje ya box. Kama Gardner kukaa kwenye comfort zone yake, ali create kitu na ndio maana ametengeneza fan base kubwa ya sisi wasanii, wasikilizaji, wanahabari wenzake, yani kila mtu amempenda.
Okay, wakati unakuwa na idea ya kuwa na Crown Media, uliwahi kufikiria labda naweza nikamchukua Gardner aje niongezee uchachu hapa kidogo?
Hapana, hapana, kwa kweli unajua mimi ni mwanafamilia wa Clouds FM. I used to be with them katika kila kitu. Pia wao pia wameniinspire katika hili, na kilichonipelekea mimi kuweza kufanya media ni ile kama nilivyokuwa nimehadisia katika story yangu before. Tunakuwa katika fate yetu sisi, tunakwenda humo humo, hatuwezi
Samahani. Naomba La mwisho, ungependa nini ungependa kumwambia nini Malkia Karim?
Anamalizia, ulikuwa unamalizia?
By the way, pia tunafahamu ni msanii mwenzako, amefiwa na mzee wake, neno kwake labda.
Yes. Yes, ningependa cha kumwambia hawezi kunisikiliza sasa hivi, lakini namuombea kwa Mwenyezi Mungu amtie nguvu, subra, kwa sababu hii ni safari yetu wote sisi.
Inshallah.
Kila mtu ana wakati wake. Kaka yetu ametangulia, basi anahitaji tu tumuombee dua. Na asante sana.
Inshallah. Asante sana.
Fupi tumekuja kumsindikiza kaka yangu, rafiki yangu, lakini nguzo kubwa kwa tasnia ya habari, Gardner. Gardner ni ngumu kumweleza kwa muda mfupi, lakini niseme tu ni katika aina ya watangazaji ambao walikuwa na uwezo mkubwa wa kuchukua jambo katika ukubwa wake, alafu akalitafsiri kwa lugha rahisi, hadhira yake ikaelewa. Ndio maana alipata mashabiki wengi. Unaweza ukakuta jambo ni kubwa, hata mimi waziri nikilisikia nasema hii jambo kubwa. Gardner akilichukua Analitafsiri kwa lugha rahisi ya kueleweka mtaani, alafu analifikisha. Nadhani kama kuna kitu waandishi wa habari vijana wanapaswa kujifunza ni hilo, uwezo wa kuliona jambo ukalitafakari, ukalitafsiri kwa lugha rahisi, alafu ukalifikisha kwa wanaokusikiliza. Na kinachoniuma mimi ni kwamba ameanza akiwa kijana, amekuwa sasa amekomaa, tungeanza kuona vionjo vya utu uzima wake, ghafla ameondoka. Lakini mapenzi ya Mungu hatuna namna.
Tumeona salamu za pole za Mheshimiwa Rais, na wewe ni waziri wake hapa kwa niaba, labda ulikuwa na salamu.
Mheshimiwa Rais ametutumia salamu wanahabari na ametumia salamu familia, na mimi nimekuja kwa niaba ya serikali kuhakikisha kwamba tunaenda kumpumzisha kaka yetu salama hapa kesho wakati wa kumwaga, lakini na kule tutakapokwenda kumzika. Kwa niaba ya serikali tunatoa pole kwa tasnia nzima ya habari, lakini kwa familia, kwa marafiki, lakini kubwa zaidi kwa Clouds. Nina hakika Clouds ya Gardner sio Clouds hii. Kuna kitu tutakimisi na hili ndio ambalo linatugusa.
Nashukuru sana. Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.